Nahodha wako hii leo katika kitengo cha spoti ni David Nkya.
Asante sana Caro Robina. Tuanze na matokeo ya michezo ya Carabao Cup ambapo Arsenal imefanikiwa kuibuka kidedea mbele ya Liverpool baada ya kushinda kwa mikwaju ya penalti 5-4 na kufanikiwa kuingia katika hatua ya robo fainali wakitarajiwa kukutana na Manchester City, huku Everton wakipangwa na Manchester United na Stoke City wakipepetana na Tottenham Hotspur, huku Brentford wakipangwa kucheza na Newcastle United. Kunako La Liga, Barcelona imechabanga Celta Vigo 3-0 na kufanikiwa kupanda mpaka nafasi ya tano, huku kinda Ansu Fati akifunga goli nyingine na Barca ikiwa na faida ya mchezo mmoja mkononi. Sevilla ikachapa Levante 1-0 huku Athletic Bilbao akishangazwa na kichapo cha nyumbani cha 1-0 kutoka kwa timu iliyopanda daraja ya Cadiz. Kwingineko, mshambuliaji wa Bayern Munich Robert Lewandowski amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa UEFA kwa upande wa wanaume msimu wa 2019-2020. Nyota huyo wa Poland amemshinda mchezaji mwenzake Manuel Neuer na kiungo fundi Kevin De Bruyne wa Manchester City na timu ya taifa ya Ubelgiji. Lewandowski alifunga magoli 55 katika michezo 47 msimu uliopita na kuisaidia Bayern kushinda kombe la klabu bingwa barani Ulaya, taji la ligi ya Bundesliga pamoja na German Cup. Katika tenis, mkali wa mchezo huo kwa upande wa wanaume Novak Djokovic ameendeleza ubabe wake na kuanza vyema michuano ya French Open kwa kumchapa Ricardas Berankis wa Lithuania katika mzunguko wa pili. Mchezaji huyo nambari moja duniani ameshinda kwa seti 6-1, 6-2, 6-2. Djokovic mwenye miaka 33 ni miongoni mwa wanaopigiwa patu kushinda kikombe cha French Open kwa mwaka huu. Na nihitimishe na tetesi za soka kwa ufupi kabisa, ambapo Manchester United imeanza mazungumzo na Barcelona kuhusu kumnyakua mshambuliaji wake Ousmane Dembele ambaye amekuwa akisumbuliwa na majeraha mara kwa mara. Tottenham Hotspur amemaliza makubaliano na mshambuliaji wa Benfica Carlos Vicina mwenye miaka 25 kwa kumchukua kwa mkopo, ambapo gharama yake ni pound milioni 89 kutokana na kifungu cha mkataba wake. Na Arsenal wako kwenye mazungumzo ya kumtoa kwa mkopo kiungo wao wakati Matteo Guendouzi kwenda klabu ya Marseille ya huko nchini Ufaransa. Ni hayo tu katika michezo, kwako Caro Robi.